Mtazamaji, sasa kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba endapo Rais William Ruto hataweza kubadili msimamo wake kuhusiana na mapendekezo ambayo yameweza kuwekwa kwenye mswada wa kifedha mwaka 2023, Raila anasema kwamba wataweza kurejelea maandamano yao kama kawaida. Kinara wa Azimio la Umoja anasema kwamba serikali inampatia Mkenya wa kawaida mzigo wa juu, na akisema kwamba ni sharti serikali ya Kenya Kwanza iweze kupunguza gharama ya maisha na pia kuweza kumwondolea Mkenya ushuru wa juu. Kulingana na mapendekezo ambayo iliweza kuainishwa kwenye mswada wa kifedha mwaka 2023 ni kwamba kila Mkenya ambaye mfanyikazi yoyote yule atakuwa anakatwa asilimia 3 ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Ni mswada ambao ama ni mapendekezo ambayo wengi wa Wakenya wameweza kuyapinga vikali, na hata kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kupinga mswada huo, akisema kwamba endapo mswada huo utaweza kupitishwa bungeni, basi huenda ukaathiri Wakenya wote. Kulingana na Raila, anasema kwamba hilo halitaweza kukubalika, na kwa upande wake amesema kwamba wabunge wa Azimio la Umoja wataweza kupinga mswada huo, na endapo basi mswada huo utaweza kupitishwa kwenye bunge la kitaifa, basi wanaazimio wataweza kuongoza Wakenya kufanya maandamano ya kupinga mswada huo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala zima hili la Raila Amolo Odinga kuweza kurejelea maandamano, akisema kwamba endapo mswada wa kifedha wa mwaka 2023 utaweza kupitishwa kwenye bunge, basi wataendelea na maandamano yao. Naomba niweze kupata maoni yako pale chini. Tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.